Miongoni mwa tasnia ambazo zinafanya vibaya sana hapa Tanzania ni pamoja na filamu, na hii ni kutokana na sababu nyingi sana ambazo zimewafanya waigizaji wengi kuacha kutoa filamu. Na hivi karibuni kuna watu wanaitwa Swahili Flix ambao wamekuja na wameanzisha by the way platform ambayo unaweza ukatazama filamu katika simu yako ama kupitia website kama ilivyo Netflix. Sasa hawa kidogo wameonyesha hope kwamba huenda wakasaidia kwa kiasi fulani kurejesha tena soko la filamu hapa Tanzania, lakini katika mfumo wa kidigitali zaidi. Sasa kwa hali hiyo, kwa sababu filamu si nyingi, wasanii wengi wamepotea na wengi tunaoona zaidi wamekuwa ni masocialite, hasa hasa wasichana wamekuwa watu wa bata zaidi, wamekuwa wakipata umaarufu pia zaidi tu kupitia Instagram na maisha yao, kama kina Irene Uwoya, kina Wema Sepetu, kina Wolper, kina nani. Wengi sasa hivi hawafanyi tena filamu, zaidi tu wamekuwa wakiishi maisha ya bata na nini, wanakuwa katika headlines kwa maisha hayo. Lakini kuna wengine ambao tunawasahau kabisa. Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nimewashawasahau ni Yusuf Mlela, kwa ishamsahau kabisa, lakini guess what, amerejea tena katika headlines na thanks kwa Ebitoke. So Ebitoke ameonekana ku fall in love, anampenda sana, amekuwa na uhusiano sasa hivi, ameanzisha uhusiano na Yusuf Mlela na inaonekana anampenda kweli kweli. Sometimes ana, kama ambavyo unajua tena, baadhi ya mashabiki hawapendi sana kuona wewe ume fall in love, unamsifia mpenzi wako. Kwa hiyo ni kama anawatumbulia nyongo hivi kwa vile ambavyo anaonesha kumpenda sana Yusuf Mlela. Lakini kwa kadri anavyozidi kufanya hivyo, basi conversation kuhusiana na couple hii zinazidi kuwa kubwa sana, na Mlela inaonekana ana enjoy sana kwa sababu alikuwa amemiss hiyo spotlight kwa muda mrefu sana, na alikuwa amemiss kuandikwa, kuuliziwa, lakini he is back thanks kwa Ebitoke. Na Ebitoke ana bahati hiyo kubwa sana ya kupendwa, kufuatiliwa, japo sasa hivi baadhi ya watu wanasema kama anaboa, ana exaggerate baadhi ya mambo, lakini kumbuka kipindi ambacho walikuwa wametengeneza stunt na Ben Pol waka act kama vile ni mtu na mpenzi wake, waona jinsi ambavyo baadhi ya watu walitekwa kabisa na hiyo couple, wakahisi kama ni ya ukweli, na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba eti walikuwa na uhusiano, kitu ambacho hakikuwa kweli, ilikuwa tu ni business, na kwa kweli iliweza kuwanufaisha wote, kila mmoja aliweza kupata kitu katika hiyo staging ya walichokifanya. Na wakati ambapo mahusiano ya Anerlisa na Ben Pol yameanza, kuna baadhi ya watu katika story tulikuwa tunaziweka, tulikuwa naona wanasema mbona Ben Pol amemuumiza Ebitoke sijui ni nini, kwa sababu watu walihisi kweli uhusiano huu ulikuwepo, lakini I'm telling you huo uhusiano haukuwepo. Ben Pol alikuwa na maisha yake na Ebitoke alikuwa tu ni mtu ambaye anampenda kama shabiki, then wakaona opportunity wakaitumia kwa ajili ya kutengeneza headline. Yes, hiyo ndio showbiz. Maana ukitegemea talent peke yake, kama waimbaji tu wapo kibao, so lazima uwe na manjonjo mengi. Kwa hiyo sasa hivi nimeona jinsi ambavyo Yusuf Mlela amerejea katika headline na watu wengi sasa hivi wanamfuatilia sana kutokana na hii couple ambayo imeanzishwa. Hii ni couple kweli kweli, kwa sababu tumekwishaona ushahidi mara kibao wa kuonesha kama ni wapenzi. Kwa mfano, kuna hiyo juzi aliposti video Ebitoke katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha wakinyonyana ndimi na Yusuf Mlela. Japo hii inaweza kawa pia ni usanii, maana watu wanakulana mate bana hata kwenye filamu, alafu baadaye inaonekana kwamba ni usanii peke yake. Japo nahisi kama hii kweli inaweza kawa ni couple, na wamekuwa wakiongozana kama kumbikumbi sasa hivi, na mara nyingi sana sasa hivi watu wakikutana na Ebitoke watamuuliza kuhusiana na Yusuf Mlela, na I guess pia Yusuf sasa hivi atakuwa marketable tayari, kwa sababu wakati mwingine hawa watu bana ukikutana nao katika red carpet alafu hana lolote la kumuuliza, interview inakuwa inaboa sana. Yani kwa mfano bana, vipi bana, filamu yako ya mwisho lini? Mbona umeacha kufanya filamu? Unazungumziaje filamu za Tanzania kushuka? Na anavyowajua Tanzania, hizi ni conversation ambazo haziwavutii sana. Lakini kwa sasa Yusuf Mlela jina litakapotajwa na hiyo story kuhusiana na uhusiano wake na Ebitoke, basi jina lake limerejea. Kwa mimi nahisi kwa kiasi Kubwa sana Ebitoke sasa hivi ameweza kumsaidia Yusuf Mlela kuwa relevant tena, kwa sababu ni kama vile tulikuwa tumemsahau, na hope Yusuf amelitambua hili na anaitumia, ana make the most of it, au sio, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jina lake linarejea tena. Unajua hawa kina Yusuf Mlela, kina Hemedi, akina Jerry Rhymes, unajua hawa wamepotea sana katika spotlight kwa sababu sio watu wa matukio tena sasa hivi, kwa sababu filamu walizokuwa wanafanya sasa hivi hata hazina kiki ama hawafanyi kabisa. Kwa hiyo matukio kama haya ndio yanawafanya warejee katika headline. Ni tofauti kidogo na wale ambao nimewataja, kina Irene, kina Wema, kina Wolper, wao wana matukio yao, mahusiano na nini, bado wanaendelea kuwepo katika spotlight. Lakini kwa waigizaji wa filamu kiukweli, kwa soko lilivyo, usipokuwa na kitu kingine kinachohusiana na mapenzi ama utajiri, unaweza unafanyaje, watu wanaweza wakakusahau haraka sana. So Yusuf Mlela, I guess, is back, na hii kapo yao itakuwa strong sana kwa sababu Ebitoke ni star ambaye katika kipindi kifupi sana amefanikiwa kuwa mtu fulani ambaye jina lake ni kubwa. Hata followers wake katika Instagram anaelekea kuwa na milioni 2 hivi karibuni, siku zijazo. Kwa hiyo unaona kwamba sio star mdogo mdogo, na video zake zinafanyaga vizuri sana, ule uigizaji wake kwa kuigiza kama Mhaya. So nakubaliana na mimi kwamba Yusuf Mlela amerejea katika headline kwa kutumia huu uhusiano mpya na Ebitoke, na nadhani kwamba akitumia vizuri sana hii opportunity anaweza akafanikiwa si tu katika kuteka headline bali pia kimaslahi. Wewe unaonaje? Hebu tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.